Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa chaneli yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni chaneli yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Februari 25 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi mapema leo hii. Nini tunakuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia ni kesi ya hadhara ambayo iliweza kufunguliwa na mahakama ya kijeshi katika maeneo ya Butembo. Kesi ya hadhara ambayo ilifunguliwa katika mji wa Musienene. Musienene ni apatao kilomita 17 kusini mwa jiji kati la Butembo ambalo ni jiji la kibiashara. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, nini ambacho tumekuandalia? Nini ambacho kiliweza kushuhudiwa siku ya kwanza ya kesi ya hadhara ambayo iliweza kufunguliwa siku ya Jumatatu ya tarehe Februari 24?
À droite, aligné. Mou. Gardez. Up. Centre. Portez. Armée. Monsieur le président du tribunal militaire de garnison de Butembo, mon capitaine, police d'audience devant vous pour vous présenter les prévenus à comparaître à l'audience de ce jour. Commandant police d'audience, Mwindo Moussa.
Merci pour les honneurs. L'audience publique de ce jour est ouverte car motif répond.
À vos ordres, mon capitaine. Arme. Hip. Hop.
Ni watu 63 ambao waliweza kupandishwa kizimbani, mkiwemo askari 61 na wanawake wawili ambao ni raia wa kawaida. Hao waliweza kupandishwa kizimbani ili waweze kujibu kwa makosa walioyafanya, kukishuhudiwa wizi, uporaji, mauaji na vitendo vingine vingi ambavyo ni kinyume na ambavyo vinahusu kunyanyasa raia wakaaji wa maeneo ya Kimbulu, Musienene na maeneo mengine kwenye mtandao wa barabara tokao Lubero hadi jiji la Butembo. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, tangu sasa hadi pale tutakapohitimisha matangazo yetu. Lakini kwanza kabisa, kabla tuendelee, na kuomba ili upate mengi zaidi, wewe ambao bado hujasubscribe, yaani haujajabone, tafadhali usikose kujabone. Ona pembeni hapo upande wa kulia kuna nafasi wanaandika subscribe au sabone, tafadhali gusa hapo, kutatokea alama ya kengele, na utakapogusa alama ya kengele utaona maelekezo mengine ambayo yanahusu wewe kuwa ukipata habari zetu kila mara tunapokuwa hewani. Hivi wewe ambaye hauja subscribe, fanya hivyo, usikose kusubscribe, yaani kujabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako kwa matangazo yetu haya, usikose vile vile kushare kwa wengine, yaani kupartaje kwa ndugu jamaa na marafiki, haswa wote wanaopatikana kwenye simu yako. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na hivi itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Naam, nini ambacho tumekuandalia? Kila ambacho tumekuandalia asubuhi ya Jumanne leo ya tarehe Februari 25 ni kuwa kuna watu 63 waliopandishwa kizimbani, wengi wao wakiwa ni askari jeshi wa taifa ambao walikuwa wakiendesha vitendo vya uporaji, wizi, unyanyaso, mauaji, hata ubakaji katika maeneo ya wilaya ya Lubero. Na hiyo ni tangu iliposikika kwamba M23 RDF jeshi la Rwanda wanaendelea kusonga mbele, lakini ilikuwa ni ukosefu wa nidhamu, kwa sababu kuna wale askari waliosimama kidete na ambao walikubali kuzuia na kusubiri adui wakikataa kutoka kwenye mstari na uwanja wa mapambano. Hiyo ni kupitia motisha iliyotolewa na jemadari ambaye ni Jenerali Bruno Mandevu anayeendesha operesheni sehemu hizo, ambaye alipinga kwa udi na uvimba kuweza kuwacha adui avuke mstari wa mapambano kuelekea sehemu za Lubero. Lakini kuna askari wanaokosa nidhamu waliokimbia, na katika kukimbia kwao waliweza kuendesha visa vingi vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Ikiwa haitoshi, kuna askari ambao walikuwa wakibadilishwa kupelekwa sehemu nyingine, wakisubiri wengine ambao walikuja kwa ajili ya kuchukua nafasi yao. Sasa wale ambao walikuwa wakiondoka walifanya vitendo vya aina yake, vitendo ambavyo viliharibu hata sifa ya askari wengine, askari waliotiifu kwa serikali, askari walio na nidhamu, askari wanaofia nchi. Kutokana na hali hiyo, mahakama ya kijeshi ambayo hawakufurahishwa na vitendo ambavyo baadhi ya askari walikuwa wakifanya, baadhi ya askari walikuwa wakionyesha alama ya kuaibisha jeshi la taifa, waliweza kuwashika baadhi ya wahalifu wao na kuweza kupandishwa kizimbani. Siku ya Jumatatu ya tarehe Februari 24, wengi wao waliweza kupandishwa kizimbani ili waweze kusikilizwa na kujieleza, na hiyo ni kutaka kujua kwa nini askari aliyetiifu kwa serikali anaweza kuaibisha jeshi mzima la serikali. Ni askari 61 pamoja na wanawake wawili ambao ni raia. Wote hao waliweza kutwa na makosa hayo tuliyoyataja, mkiwemo kupora, kuiba, unyanyaso na masuala mengine mengi ambayo ni kinyume kabisa asiyotakiwa kuonekana kwa jeshi la serikali. Tukumbushe hapa kuwa wiki iliyopita eneo la Kimbulu, eneo la Musienene kuliweza kuendeshwa uporaji wa aina yake. Nyumba ziliweza kuvunjwa, maduka yaliweza kubomolewa, kuna nyama za ufugo ziliweza kuchukuliwa na baadhi ya askari hao ambao wengi wao wameweza kukamatwa. Na kwa mujibu wa msemaji wa operesheni Sokola sehemu zake za kaskazini kuu, Luteni Kanali Mak Hazukay amesema hao waliopandishwa kizimbani 63 mkiwemo wanawake wawili ambao ni raia wa kawaida, si wote lakini ni zaidi ya 100, yaani ni mamia ya askari waliokamatwa wakiendesha vitendo hivyo vinavyoaibisha jeshi la serikali. Askari jeshi wa taifa ambao ni tiifu na ambao wana nidhamu wenyewe waliweza kupinga na kulaani hali hiyo iliyoonyeshwa na wenzi wao, wakiamini kwamba kupitia mahakama haya ya kijeshi na kesi hii ya hadhara labda itaweza kunyoosha na kuadibisha wale ambao huenda hawajakutwa bado na hatia kama hiyo, na ambao labda wanaweza wakawe ndani ya vichwa vyao hali na tabia isiyoambatana na maadili mema na ambayo imepelekea wenzi wao kupandishwa kizimbani. Kesi hiyo bado haijaishi hapo, ingali bado itaendelea ili kuonyesha mfano kwa wengine haswa ambao bado hawajapatikana na hatia kama hizo. Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tunakuomba uendelee kuandamana nasi ili tuweze kukuletea yote ambayo yanaendelea kuhusu kesi hiyo ya hadhara inayojaribu kutuliza hasira ya wakaaji wa mtandao wa barabara itokao Butembo hadi huku Lubero, haswa sehemu za Kimbulu na Musienene, maeneo ambako ndiko kuliorozeshwa uporaji wa aina yake, huku risasi nyingi zikipiga, na hao ambao walikuwa wakipiga risasi ni miongoni mwa hao wanaoshikwa na kuendelea kusikilizwa kesi zao za hadhara. Risasi zilikuwa zikipiga kutwa mzima, risasi zilikuwa zikipiga usiku mzima, na hiyo ni kwa ajili ya kuhofisha maisha ya wakaaji waweze kuyama makazi yao na kuacha nyumba zao tupu ili waweze kupora pamoja na kuiba. Bila shaka wizi wa aina yake, wizi wa ngawira, wizi na uporaji Viliweza kuendeshwa katika miji na vijiji hivyo tunavyovitaja hapo, Kimbulu na Musienene, na wakaaji wakaweza kukimbia na nyumba zao zikimilikiwa na wevi wa wale askari wanaokosa nidhamu. Labda kupitia kesi hii kuna mambo yatakayoweza kubadilika, hivi tuyaachie majira muda. Na nikufikia hapo sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nimekuandalia leo. Hapa tulizungumzia kuhusu kesi ya hadhara iliyofunguliwa katika mji wa Musienene, ni apatao kilomita 17 kusini mwa jiji kati la Butembo. Na kesi hiyo ilielekea askari jeshi wa taifa waliokutwa na makosa ya kuiba, kupora, kupiga risasi kiholela, kubaka na kando na kubomoa nyumba za watu, maduka, kuna hata vile vile nyama za ufugo, shamba na vitu vingine ambavyo viliweza kuporwa na kuharibiwa. Hata kwenye kanisa, askari wanaokosa nidhamu walienda kuendesha vitendo vyao vilivyo kabisa kinyume na sheria na maadili mema pamoja na itikadi za kijeshi. Basi wewe ambayo huja subscribe, kulike, kucomment na kushare, huu ni muda wako. Kabla uondoke, tafadhali usikose kufanya hivyo, yaani usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako, usikose vile vile kushare, yaani kupartage kwa wengine. Hapo utakuwa mwenye kutupa nguvu zaidi, kwa kuwa itakuwa ni support yako kubwa kwa channel yako hii Kuna Nini News. Basi nimekushukuru wewe uliyekubali kuandamana nami tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.
À droite, aligné. Mou. Gardez. Up. Centre. Portez. Armée. Monsieur le président du tribunal militaire de garnison de Butembo.
Merci pour les honneurs. L'audience publique de ce jour est ouverte car motif répond.
À vos ordres, mon capitaine. Arme.